Msingi wa tatu. Msingi wa tatu anasema rahimahullahu ta'ala, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam, dhahara ala unasin mutafarriqina fi ibadatihim. Anakusudia i'lam, tambua, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kuwa hakika mtume sallallahu alayhi wasallam, dhahara ala unasin, alidhihiri, alitokeza katika watu ambao mutafarriqina fi ibadatihim, wametofautiana, ay mukhtalifin fi ibadatihim, ni wenye kutofautiana katika ibada zao. Minhum, wako miongoni mwao walikuwa man ya'budu almalaika, alikuwa wakiabudu malaika. Wa minhum, na wako miongoni mwao man ya'budu al-anbiyaa was-salihin, wenye kuabudu manabii na watu wema. Hii ndio kauli ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alidhihiri kwao, ilikuwa wako mbali na tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhum, na wako miongoni mwao man ya'budu al-ashjar, ilikuwa wakiabudu miti, wal ahjar, na wakiabudu mawe. Wa minhum, na wako miongoni mwao man ya'budu ash-shamsa wal qamar, walikuwa wakiabudu shams, jua, wal qamar, na mwezi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapiga vita wote alayhi salatu wassalam, walam yufarriq bainahum, wala hakufarikisha baina yao. Akasema hawa wanaabudu wema, wanaabudu malaika, basi tuwaache. Hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam wote akawapiga vita. Wadalilu qawluhu ta'ala, dalili kauli ya Allah aliyekuwa ametukuka, waqatiluhum, wapigeni vita hao, hatta la takuna fitnatun, mpaka pasiwe na fitna, ai ashirk, pasiwe na ushirikina. Fitna kusudiwa hapo shirkun, pasiwe na ushirikina. Wa yakuna ad-din lillah, na hiyo dini yote ni ya Allah. Hiyo imekuja hivyo, lakini katika Suratul Anfal imekuja waqatiluhum hatta la takuna fitnatu wa yakuna ad-dinu kulluhu, na iwe dini yote lillahi, kwa ajili ya Allah, ambayo Suratul Anfal aya nambari 39. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu katika yale ambayo mimma yajibu an yu'lama, ambayo ni wajibu mtu ifahamikwe, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lamma ba'athahu Allah lida'wati al-khalqi ila ibadati Allah wahdahu la sharika lahu, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipotumilizwa kuwalingania viumbe kumwabudu Allah peke yake hali ya kuwa hana mshirika, wajada unasan ashtatan fi ibadatihim wa shirkihim. Haya ni maelezo, yani aliwakuta watu tofauti tofauti katika ibada zao na shirki zao. Kullun lahu ma'budu, walikuwa kila mmoja kati yao wana mwenye kumwabudu wao, yani wana muabudu wao. Umefahamu? Kama tulivyoelezea, walikuwa wako wanaabudu nini hayo, ashams, jua na mwezi, wenye kuabudu malaika na miti na vitu vinginevyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam waqatalahum, aliwapiga vita kullahum, wote, wakaffarahum kullahum, na wote akawakufurisha. Walam yufarriq bainahum, wala hakutofautisha. Hakusema kwa hawa wanaabudu malaika lahum sha'nun wa fadlun, kwa wana utukufu tuache, la, hapana. Bal kullun man abada ma'a Allahi ghayrahu fahuwa mushrikun kafir, bali kila mmoja mwenye kumwabudu Allah na mwinginewe asiyekuwa Allah, huyo ni mshirikina tena kafir. Fa innal ibadata haqqun lillah, kwa sababu ibada ni haki ya Allah, la yajuzu sarfuha lighairihi, haifai kuipeleka asiyekuwa Allah kumfanyia ibada.
Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema waqatiluhum hatta la takuna fitnatun, wapigeni vita hao mpaka pasiwe na fitna, ai hatta la yakuna shirkun, mpaka pasiwe na ushirikina. Fa amara Allahu biqitali al-kuffari kullihim, Allah kaamrisha kupigwa vita makafiri wote, duna farqin, pasina na kutofautisha wote. Akatoa dalili sasa, akasema wa dalilu shamsi wal qamar, na dalili ya jua na mwezi, kama hawa mabwana walikuwa wakiabudu jua na mwezi. Qauluhu ta'ala, kuelekea Allah aliyekuwa ametukuka pale aliposema wa min ayatihi al-lailu wan-nahar, na katika miongoni mwa aya za Allah ni usiku na mchana, washamsu wal-qamar, na jua na mwezi. La tasjudu lishamsi, basi msilisujudie jua, wala lilqamar, wala msisujudie mwezi, wote havifai kwa sababu ni viumbe. Kwa Sheikh rahimahullahu ta'ala akataja al-ayat ambazo aya hizi allati tadullu ala wujudi shirki bihadhihi al-ashya, aya hizi zinajulisha uwepo wa ushirikina kwa hivi vitu tulivyovitaja. Cha kwanza ni shamsu wal qamar, kwa kiabudu. Maana yake ad-dalilu ala anna ba'd an-nasi abada ash-shamsa wal qamar, hii ni dalili kwa kuna baadhi ya watu walikuwa wakiabudia jua na wakiabudia mwezi. Ndo Allah akasema wa min ayatihi al-layl wan-nahar wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shams wala lilqamar, msijudie jua wala mwezi, wasjudu lillahi alladhi, aya ikamalizia msujudieni Allah ambaye khalaqahunna, ameviumba vitu hivyo. Fanaha ani sujudi lishamsi walqamar, Allah hapa amekataza kusujudiwa jua na mwezi. Wa amara bisujudi lillahi alladhi khalaqahunna, kisha Allah akaamrisha kusujudiwa yeye ambaye ameviumba hivi, kwa sababu Allah yeye ndo almustahiqu an yu'bada, yeye ndo mwenye kustahikiwa kuabudiwa, li'annahu khalaqahuma, kwa sababu yeye ndo aliviumba viwili hivyo. Ndio maana alhudhud, yule ndege njiwa, fi shani Bilqis, alipokuwa akizungumzia jambo la yule Bilqis malaku saba, akasema wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Wajadtuha, nimemkuta huyu mama huyu mfalme wao, wa qaumaha, na jamaa zake, yasjuduna lishamsi, wanaabudia nini? Jua, min dunillah, kinyume cha Allah. Kwa hiyo kuna watu wakiabudia jua. Maelezo hapo yatatosha. Kisha akasema wa dalilu malaika, na dalili ya malaika, qauluhu ta'ala, kuelekea Allah aliposema wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wan nabiyyin arbaba. Wala ya'murakum, wala hajakuamrisheni nyinyi Allah an tattakhidhu almalaikata, kuwafanya malaika, wan nabiyyin, na kuwafanya manabii mitume, arbaban, kuwa ni miungu miabudiwa. Kwa dalilu ala anna ba'd an-nas abada al-malaikata wal anbiya, hii ni dalili juu ya kuwa kuna baadhi ya watu walikuwa wakiabudu malaika na mitume. Qaulu ta'ala, kuelekea wao waposema hapo wala ya'murakum an tattakhidhu al-malaikata wan nabiyyin arbaban ayamurukum bil kufri, hivi Allah kweli ataamrisheni nyinyi na ukafiri, baada idh antum muslimun, baada ya kushakuwa nyinyi ni Waislamu? Haiwezekani. Fahadha dalilun ala anna min almushrikin, kuwa hii ni dalili jua ya kuwa ilikuwa wao katika washirikina, man ya'budu almalaika, ilikuwa wakiabudu malaika, wa minhum man ya'budu alanbiya, na ilikuwa wako ambao wakiabudu manabii. Dalili ya kuabudu manabii, wa dalilu alanbiya, asema shekhe, na dalili kwa ya manabii qawluhu ta'ala, kuelekea Allah aposema wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, wa idh qala Allah, na pindi atakaposema Allah au pindi aliposema Allah, ya Isa, ewe Isa ibn Maryama, mtoto wa Maryam, a anta, hivi wewe, qulta linnasi, uliwaambia na watu, ittakhidhuni, nifanyeni mimi, wa ummia, na mama yangu mzazi, ilahaini, waabudiwa wawili, min duni llahi, kinyume cha Allah. Je, ulisema maneno haya? Qala, atasema subhanak, kutakasika na makosa ni kwako. Ma yakunu li, haini pasili mimi, haifai kwangu mimi, ay la yanbaghi li An aqula ma laysa li bihaqqin, kuzungumza na kusema yale ambayo kwangu mimi si haki, hilo si haki yangu. In kuntu qultuhu, ikiwa mimi nimelisema hilo, faqad alimtahu, kwa hakika Allah umelifahamu hilo. Ta'lamu ma fi nafsi, hakika wewe Allah unajua yale yaliyomo katika nafsi yangu. Wala a'lamu ma fi nafsik, lakini mimi sifahamu yale ambayo yako katika nafsi yako. Innaka anta allamul ghuyub, hakika wewe Allah allamul ghuyub, ni mjuzi wa mambo ya siri yaliyofichikana, mambo ya ghaib. Kwa hiyo hapa pana dalili kwa anna minan nasi man abada ba'd al-anbiya, au anna minan nas, kwa kuna katika watu man abada bi au ba'd al-anbiya was-salihin, wale waabudu baadhi ya manabii na watu wema. Ndio aya hiyo hapo ametoa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadhihi al-ayatu, aya hii fiha dalalatun ala shirki bil anbiya, kuna dalili ndani yake juu ya ushirikina kwa manabii, watu walikuwa wakiwaabudu manabii. Fa Isa alayhi salam nabiyun, huyu Isa alayhi salam ni nabii ambao wao muita Yesu. Wa fiha dalalatun aidan, na ndani yake katika aya hii kuna dalili vile vile ala wujudi shirki bis salihin, juu ya uwepo wa ushirikina kwa watu wema. Fa inna ummahu, kwa sababu hakika wa umma wa Isa alayhi salam min as-salihat, au fa inna ummahu, afwan, fa inna ummahu, hakika mama yake Isa alayhi salam min as-salihat, ni katika wanawake wema, wanawake bora kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa watu wakiabudu manabii. Wa dalilu salihin, na dalili ya kuwa kuna baadhi ya watu wakiabudu watu wema, qauluhu ta'ala, kuelekea Allah alikuwa ametukuka pale aliposema ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasila ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adhabahu. Ulaika, hao alladhina yad'una, ambao wenye kuomba au ambao nyinyi mnaoomba. Ulaika alladhina yad'una, hawa ambao nyinyi mnaomba, yabtaghuna ila rabbihim alwasila, wao wenye wao yabtaghun, wanatafuta ila rabbihim alwasila, kwa Mola wao ukuruba. Alwasila ay alqurba, wanatafuta ukaribu. Ayyuhum aqrab, ni lipi ambalo litawakaribisha kwa Allah. Wayarjuna rahmatahu, kadhalika wanatarajia rehma zake Allah. Wayakhafuna adhabahu, kadhalika wanaogopa adhabu yake. Sasa vipi nyinyi mnaabudu na hali ya kuwa wenye wao ni wenye kutafuta ukuruba kwa Allah, na ni jambo gani ambalo litawakaribisha kwa Allah? Kadhalika wanatarajia rehma zake Allah, kisha wanaogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni viumbe vipi sasa nyinyi mtaabudu? Kwa dalilu ala anna minan nas man ya'budu as-salihin, hii ni dalili kuwa kuna baadhi ya watu walikuwa wakiabudu watu wema. Fahaula al-ma'budun, hawa wenye kuabudiwa, almad'un, ambao wenye kuombwa, hawa maiti ambao wamekufa, ambao wadai ni mawalii au watu wema wako katika makaburi, hawa wenye kuombwa min duni, lakini kinyume cha Allah, hum yad'una rabbahum, wenye wao wanamuomba Mola wao mlezi, wayabtaghuna ilayhi alwasilata, kadhalika wao wenye wao wanatafuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukuruba. Sasa vipi mtawaomba? Wayarjuna rahmatahu, na wanatarajia rehema zake, wayakhafuna adhabahu, na wanahofu adhabu yake Allah. Fakaifa ta'budunahum, sasa vipi mtawaabudu wao min duni llah, kinyume cha Allah. Ani ajabu hii, ajaban, vipi sasa? Waqad qil, na kwa hakika pamesema baadhi ya wanachuoni, innaha, kwa hakika aya hii nazalat fi alladhina, iliteremka kwa wale ambao kanu yaabuduna almalaikata, ilikuwa wakiabudu malaika, wa Uzairan, wakiabudu Uzair, Uzair afahamika, wal Masih, na ambao wakiabudu Masih Isa alayhi salam. Waqila, na wako baadhi ya wanachuoni wamesema, pamesema kana nasun, ilikuwa kuna watu minal insi, watu miongoni mwa binadamu, yaabuduna nasan minal jinn, wakiabudu watu katika nini? Majini. Fa aslama aljinnu, wale majini wakasilimu, wakakubali Uislamu. Watamassaka haulai bidinihi, Na hawa mabwana wao wakashikamana na dini yao majini, wakabakia katika dini ya majini. Kwa hiyo vitu hivi wote ni vyenye kuharibu tauhid, mtu manake anakuwa mushrik. Wa dalilu al-ashjar wal ahjar, na dalili ya miti na mawe, qaulu ta'ala, kwa Allah aliyekuwa ametukuka pale aliposema afara'aytumul lata wal uzza, afara'aytum, munipe habari, nipeni habari. Allata wal Uzza, kuhusiana na Lata wanasema Allat ilikuwa ni abdu salih, ilikuwa ni mtu mwema, hiyo ni qaul. Umefahamu? Huyo ndio Lata. Wengine wanasema ni sakhratun bayda manqusha, ilikuwa ni jiwe jeupe ambalo limenakishiwa nakishiwa bi Taif, ilikuwa liko Taif, limeandikwa andikwa hilo jiwe, na ndani ya jiwe hilo ilikuwa kuna nyumba limezunguka na kuna mkunazi. Lakini wako wanasema kuwa ilikuwa ni mtu, ni rajulan, ilikuwa ni mtu ya lutu sawiqa alhajj, ilikuwa akipika ule uji kwa ajili ya watu wanaokuja hija. Falamma mata, wakati alipofariki, akafu ala qabrihi, ikawa sasa wamekaa na kuzunguka kaburi lake, ikawa kimwabudu. Kwa hiyo waweza kusema kwa Allata huyu ni abdu salih, ilikuwa ni mja mwema. Wal Uzza, al Uzza sema ni ashajara, huo ni mti. Wengine wasema mti ulikuwa katika Sham, fi Sham, kanat fi Sham, mti ulikuwa katika mji wa Sham. Shajaratun ilikuwa ni shajar. Wengine wasema hapana, ilikuwa ni mikunazi mitatu, fi wadi Nakhla, katika sehemu ilikuwa ikiitwa Wadi Nakhla, jangwani. Lakini pia ukisema kuwa ni mti inafaa pia. Wa Manata, pia nipeni habari kuhusiana na Manata athalithata, ambaye ni watatu, al-ukhra, mwinginewe, aliye watatu mwingine, watafsiri hivyo. Wa Manata, pia nipeni habari kuhusiana na Manata athalithata al-ukhra, wa aliye watatu mwingine. Huyu Manatun ilikuwa ni sanamu, ilikuwa ni sanamu biqudayr au biqudayd, Qudayd, sehemu moja kwa inaitwa Qudayd. Na sanamu hili ilikuwa tuadhimuhu al-Aus wal-Khazraj, ilikuwa akiliadhimisha kabila la Aus wal Khazraj, kabila la Madina. Kwa ilikuwa ni sanam sehemu moja kwa ikiitwa Biqudayd, umefahamu? Ilikuwa akiliadhimisha al-Aus wal Khazraj. Hiyo ndio tafsiri yake. Kwa hiyo ni dalili kwa watu wakiabudu nini? Miti na mawe, kwa sababu tumesema kwa huyu Lat wasema ilikuwa ni mtu, kadhalika wako wanasema kwa hapana, ilikuwa ni jiwe, ni sakhratu bayda manqushatun bitaif, ilikuwa liko Taif, alaiha baitun lahu astar, na ilikuwa limezungukwa na nyumba lenye mapazia, watu ndio kiabudu. Wal Uzza ni ashajara au shajaratu, ni mti, ina maana kwa kiabudu miti. Wa Mana ilikuwa ni sanam. Haya, kwa kumalizia sema wa hadithu Abi Waqid al-Laythi radiyallahu anhu qala, na hadithi ya Abi Waqid al-Laythi Allah mridhia amesema. Manake hapa kusudia Sheikh rahimahullah, wa dalilu min as-sunna, na dalili katika sunna, ala ibadati al-ashjar, juu ya kuabudu miti, ni hadithi ya Abi Waqid al-Laythi radiyallahu anhu qala, akasema kharajna, hiyo hadithi yasema kharajna, tulitoka maa nabii sallallahu alaihi wasallam, pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam, ila Hunain, kuelekea sehemu moja inaitwa Hunain. Wa nahnu, na hali ya kuwa sisi, ila Hunain, kharajna maa nabii sallallahu alaihi wasallam, tulitoka pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam, ila Hunain, kuelekea Hunain, ai hina kharaju ma'a rasuli sallallahu alaihi wasallam, akusudia ni ule wakati ambapo alipotoka mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na wao, min Makkata, kutoka Maka, ila Hunain, kuelekea Hunain, liqitali Hawazin, ilikuwa kwa ajili ya kupigana vita na kabila la Hawazin. Qal, akasema hapo katika hadithi tarejea, wa nahnu hudathau ahadin bikufrin, wa nahnu, na hali ya kuwa sisi, hudathau ni wapya. Hadith hudatha ni mtu mpya, ni watu wapya, ni wageni. Ahadin Bikufrin, kutoka katika zama ahadin, kutoka katika zama bikufrin, zama za ukafiri. Nini maneno yake? Maana yake ai anna ahadahum bilkufri qaribun, ilikuwa vile zama zao za ukafiri kwa ziko karibu, maana yake wameslimu karibuni. Liannahu min maslamati alfathi, hawa kwa sababu ilikuwa ni wale watu wa mwanzo mwanzo walioslimu katika fath, yani fathu Makkah, umefahamu? Ikawa ni watu wa mwanzo mwanzo walioslimu katika fathu Makkah. Qala, akasema hapo walil mushrikin, na ilikuwa wana washirikina sidratun, mkunazi. Sidratun ni mkunazi, ilikuwa wana mkunazi. Yakifun indaha, ilikuwa wanakaa kwa ajili ya ibada katika mkunazi huo, indaha, katika huo mkunazi. Umefahamu? Wayanutuna biha, kisha wanazitundika katika huo mkunazi aslihatahum, silaha zao. Na hao mabwana walikuwa wakifanya hivi wakidai kwa ule mkunazi una baraka, kwa kabla kwenda kwenye vita wanazitundika pale hadi zipate baraka zile silaha zao, kisha ndo wanachukua zile panga zao wanaondoka. Kwa hiyo ilikuwa wayanutuna biha, wakitundika katika huo mkunazi aslihatahum, silaha zao. Yuqalu laha, unaitwa mkunazi huo dhatu anwatin. Dhatu manake ni wenye, dhatu ni wenye, yani sahiba, wenye. Anwati vipachiko, dhatu anwati, huo mti ilikuwa ni wenye vipachiko. Manake ule mti ilikuwa una nini? Una kama vipachiko fulani, kama viringi fulani. Ushaelewa? Umeelewa hiyo picha? Yani kama vipachiko fulani, manake mtu anatia ile ala yake ya nini? Ala yake ya upanga, kwa una vipachiko. Famararna bisidratin, tukapita katika mkunazi. Faqulna, na tukasema maneno gani? Ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ij'al lana dhata anwatin, tujalie na sisi bana mti wenye vipachiko, tufanye vile kama wanaofanya wao. Shirki ile kwa kifanya, lakini hawako hawajui maskini. Kwa hii ni dalili pia waweza kuwa mtu ni mwema lakini fawaqa'a fi shirk, akaingia katika ushirikina. Mathalan la yadir, hajui. Afana Allah wa iyyakum, kwa sababu pengine yuko mwanzo mwanzo hafahamu. Kwa wakamwomba Mtume wa sallam nao wafanye kama vile, kama lahum dhatu anwat, kama wao wanavyo mti wa vipachiko. Alhaditha, ay maana yake akmil alhaditha, ikamilishe hii hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna maneno atawaambia hapa waliposema ij'al lana dhata anwatin kama lahum dhatu anwatin, ay ij'al lana sidratan, ya Rasulullah, tujalie sisi mkunazi, nanutu biha aslihatana, ili tuweke na sisi silaha zetu. Wannuwat kama nilivyowaambia ni at-ta'liq, ni vile vipachiko vile vinavyopachikwa katika mti. Na maneno haya ij'al lana, hapa kwa ij'al lana dhata anwatin kama lahum dhatu anwat, wakusudia hawa walikuwa masahaba wataka mti wenye vipachikwa ili natabaraku biha, ili na sisi nini tupate baraka kutokana na mti huo. Kama nilivyoelezea, ilikuwa mabwana ilikuwa akifanya hivyo zile silaha zao zipate baraka, ili ile kwenye vita wakapigana washinde makafiri, ilikuwa akifanya hivyo. Sasa ilikuwa masahaba wasema hivyo ili na wao ni wafanye nini? Yani tabarruk. Wadhalik, na wamefanya mambo hayo au walisema maneno hayo lijahlihim, kutokana na kutokufahamu kwao, hawafahamu maskini. Walqurbi ahdihim bilkufri, na vile karibu karibu wao kutoka katika zama za ukafiri. Lam yatakhallasu min judhurihi wa usulihi, hawakufahamu wala hawawezi kujinasua kutoka katika nini, kufahamu kama hii ni shirki na itawafikishia sehemu mbaya, kwa hawafahamu. Walidha, na kwa sababu hiyo, aghlaba ar-rasulu lahum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akalifanya zito kwa wao fil kalam, katika maneno. Sikiliza alipoajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukamilifu wa hadithi. Faqala sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qultu walladhi nafsi biyadihi, nyinyi mumesema Wallahi, na hapa na yule ambaye nafsi yangu yuko katika mikononi mwake, mumesema kama qala qaumu Musa, mumesema kama maneno waliosema watu wa Musa alayhi salam. Walisema nini wao? Walisema hivi, ij'al lana ilahan kama lahum alihatun, tujalie sisi ewe Musa ilahan, mwabudiwa mwinginewe, kama lahum aliha, kama wao wanapokuwa nini na miungu. Hapa ni baada ya nini? Kuvuka katika nini bahari, kumkimbia nani? Firaun. Umeelewa? Wakaomba nao wape waungu, waliona watu waabudu visanamu na wakataka. Suratul A'raf aya nambari 138. Aya nambari 138 ndio kamilifu wa hadithi jamaa. Qultum, mumesema nyinyi, walladhi nafsi biyadihi, na hapa na yule ambaye nafsi yangu katika mikononi mwake, kama qala qaumu Musa, kama alivyosema watu wa Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Innaha, akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innaha, hakika maneno hayo au mfumo huo, sunanu, ni mwenendo wa wale waliopita. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tarkabunna sunana man kana qablakum, kwa hakika wallahi wallahi mutafanya mienendo kama yale waliokuwa wakifanya wale waliopita kabla yenu. Akawakemea, na alifanya hivi kwa sababu gani? Liyahdharu, ili watahadharike, wayarifu, na ili wafahamu, anna dhalika shirkun wa batilun, kwa jambo hilo ni ushirikina na ni batil. Kadhalika liyazjaru, wakomeke na waogope. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza maneno makali kuhusiana na haya walioomba hawa masahaba ambao walikuwa maskini bado hawajafahamu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakemea kwa sababu ni jambo la tauhid, jambo lake ni kubwa. Umefahamu? Amruhu adhim, jambo lake ni kubwa sana. Kwa hiyo ndio alqaidatu thalitha, msingi wa tatu, na tutafikia hapo inshallah.